Karibu katika mwendelezo wa taarifa zinazoendelea kushika kasi kwenye vita vya Israeli dhidi ya kundi la Hamas, ambapo huko moja taarifa ya mapema ni juu ya mashambulizi ya Israeli ambayo yameendelea na yameua takriban watu 24 mjini Gaza. Takriban Wapalestina 24 wameuawa kwenye shambulizi la anga la Israeli kaskazini mwa ukanda wa Gaza baada ya jeshi la Israeli kuyalenga majengo mawili ambayo inadaiwa kuwa wanamgambo walikuwa wamejificha. Jeshi la Israeli IDF limesema miongoni mwa waliokuwa wakilengwa ni waliohusika kwenye shambulizi la Oktoba 7 na kuwateka watu. Shambulizi hilo limefanyika Jumatatu usiku kwenye maeneo ya wakimbizi ya Al-Shat na Daraj Tufa. IDF imesema wanamgambo hao walikuwa wakiendesha shughuli zao ndani ya maeneo ya shule ambayo yalikuwa yanatumiwa na kundi la Hamas kujificha na kufanya shughuli zake za kigaidi. Kwa mujibu wa taarifa ambazo hazijathibitishwa, mmoja wa watu waliouawa ni dada wa kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh. Lakini Marekani imeitaka Israeli kuzuia vita kusambaa hadi Lebanon. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesisitiza umuhimu wa Israeli kuepusha kutanuka kwa vita hivyo hadi Lebanon na umuhimu wa kufikia azimio la kidiplomasia ambalo litaruhusu familia za Israeli na Lebanon kurejea kwao. Matamshi hayo ameyatoa Jumatatu kwenye mkutano wake wa waziri wa Israeli Yoav Gallant aliyoko ziarani Washington, Marekani, wakati wakijadiliana kuhusu juhudi za kufikia makubaliano ya kuwaachia huru mateka wanaoshikiliwa Gaza. Mei 31, Rais wa Marekani Joe Biden aliweka mpango wa kusitisha mapigano huko Gaza na kuwaachia huru mateka. Huku hayo yakijiri, Israeli imesema itazitumia wiki zijazo kujaribu kuutatua mzozo na kundi la Hezbollah la Lebanon linaloungwa mkono na Iran na ingependelea kupatikana suluhisho la kidiplomasia. Na hayo yameelezwa siku ya Jumanne na mshauri wa usalama wa taifa wa Israeli Tzachi Hanegbi. Mshauri huyo amesema pia Israeli ilikuwa ikijadiliana na Marekani kuhusu uwezekano wa juhudi za pamoja zinazofanywa na Marekani, Umoja wa Ulaya na mataifa kadhaa ya Kiarabu kutafuta mbadala wa utawala wa Hamas katika ukanda wa Gaza. Lakini nikwambie, Joseph Borrell, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya, amesema kuwa hali ya mambo kwenye ukanda wa Gaza ambako Israeli inaendeleza mashambulizi yake ya mauaji ya umati tangu Oktoba mwaka 2023 haielezeki. Akizungumza kwenye mkutano wa Baraza la Umoja wa Ulaya la mambo ya nje, Joseph Borrell amesema kuwa anasikitishwa na vifo vya Wapalestina zaidi ya 100 waliouawa kwenye mashambulizi ya karibuni ya utawala wa Israeli. Mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya ametaja mauaji hayo dhidi ya Wapalestina kuwa ni moja ya siku iliyoshuhudia umwagaji damu mkubwa. Borrell amesema kuwa Umoja wa Ulaya utaendelea kuunga mkono mapendekezo ya kufikiwa mapatano ya kusimamisha vita ukanda wa Gaza ambayo yatapelekea kufikishwa misaada ya kibinadamu kwenye eneo hilo, la sivyo hali ya mambo itazorota zaidi. Utawala wa Kizayuni umewaua shahidi wa Palestina zaidi ya 37,500, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Hiyo ni tangu ianzishe mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wa eneo hilo mwezi Oktoba mwaka 2023. Vile vile nikwambie, waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock Jumanne anakutana na waziri mkuu mpya wa mamlaka ya Kipalestina Mohamed Mustafa kujadiliana mustakabali wa jukumu la mamlaka ya Kipalestina baada ya vita. Na mazungumzo kati ya Baerbock na Mustafa yanafanyika mjini Ramallah, Ukingo wa Magharibi, na Baerbock anatarajiwa kukutana pia na waziri wa mambo ya nje wa Israeli Israel Katz mjini Jerusalem, huku mazungumzo yao yakiangazia kile ambacho Ujerumani imekieleza kama hali mbaya ya kibinadamu huko Gaza na kuachia huru mateka ambao wanaendelea kushikiliwa. Katika taarifa nyingine, uchunguzi uliofanywa na vyombo vya habari vya kimataifa umegundua kuwa zaidi ya waandishi 100 Kipalestina na watu wanaofanya kazi kwenye vyombo vya habari wameuawa Gaza wakati wakitekeleza majukumu yao, huku wengine wakiwa wamevalia fulana zinazotambulisha kama waandishi wa habari, lakini ndo hivyo wameuawa. Hayo yakiendelea kwingineko, nikwambie dada yake Ismail Haniyeh, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, ni miongoni mwa makumi ya Wapalestina waliouawa shahidi katika mashambulizi mapya ya anga yaliyofanywa na ndege za kivita za utawala wa Kizayuni wa Israeli katika pembe mbalimbali za ukanda wa Gaza. Ndege hizo za kijeshi za Wazayuni zimeshambulia makazi ya familia ya Haniyeh kwenye kambi ya wakimbizi ya Shati karibu na jiji la Gaza na kuwa shahidi watu wote 10 waliokuwa kwenye nyumba hiyo.
Ripoti zinasema kuwa watu wote waliouawa shahidi katika hujuma hiyo ni jamaa za Haniyeh. Wakati huo huo, shirika la habari la Palestina Wafa limeripoti kuwa raia watano wa Kipalestina wakiwemo watoto watatu wameuawa shahidi kwenye mashambulizi ya anga yaliyolenga nyumba moja kwenye kambi ya wakimbizi Al-Maghazi katikati ya Gaza. Kadhalika, Wapalestina wengine 10 wameuawa shahidi baada ya ndege za Israeli kushambulia kwa mabomu makutano ya barabara ya Ban Suhaila mashariki mwa Khan Yunis mashariki ya Gaza. Aidha, watu wengine wawili wameripotiwa kupoteza maisha kwenye hujuma ya anga ya jeshi la Israeli kwenye mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Aprili mwaka 2024 pia jeshi la Israeli lililenga gari lililokuwa limewabeba watoto na wajukuu wa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, na kutokana na jinai hiyo watu 7 familia ya Ismail Haniyeh waliuawa shahidi. Haniyeh amekuwa akisisitiza kuwa kundi hilo la Mukawama katu halitasalimu amri, bali litaendeleza mapambano yake kwa nguvu zote licha ya jamaa za viongozi wake kulengwa kwenye hujuma za kikatili za utawala wa Kizayuni. Hadi sasa mashambulizi ya Israeli kwa uungaji mkono wa Marekani na waitifaki wake dhidi ya Wapalestina wa Gaza yameua karibu Wapalestina 40,000 na kujeruhi maelfu ya wengine, wengi wao wakiwa ni watoto na wanawake. Vile vile tutizame kuendelea mivutano kati ya Netanyahu na jeshi la Kizayuni. Vita vya Gaza vimeingia kwenye mwezi wa 9 huku mizozo na mivutano kati ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na maafisa wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni ikiendelea kushika kasi. Takriban mwezi mmoja uliopita, Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala huo unaoikalia kwa mabavu Quds, ulitangaza upinzani wake dhidi ya amri za waziri mkuu Benjamin Netanyahu kuhusiana na uendeshaji wa Gaza baada ya vita, na kusisitiza kuwa yeye anapinga utawala wowote wa kijeshi wa Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Na kwenye mahojiano yake na kanali ya 13 ya utawala wa Israeli, Daniel Hagar, msemaji wa jeshi la utawala huo, pia amelikosoa baraza la mawaziri la Israeli na usimamizi wake usio na tija katika vita vya Gaza na kusema, kuzungumzia kuangamizwa Hamas ni hadaa. Hamas ni itikadi iliyopandwa katika nyoyo za watu wa Palestina ambayo haiwezi kukanushwa, na yeyote anayefikiri tunaweza kuitokomeza Hamas, basi jua huyo mtu anakosea. Matamshi na kubainishwa mitazamo hii kunaonyesha wazi juu ya kuweko tofauti, migongano na mifarakano ndani ya baraza la mawaziri, haswa kati ya jeshi na maafisa wa wizara ya vita na waziri mkuu na wajumbe wa baraza la mawaziri la Tel Aviv. Tofauti hizi hata zilisababisha Netanyahu kutoa matamshi makali dhidi ya jeshi na kuwakumbusha wakuu wa kijeshi kwamba Israeli serikali yenye jeshi na sio jeshi lenye serikali. Kadhalika, ofisi ya Netanyahu imewahutubu maafisa wa jeshi kwa kuambia jeshi haliwezi kuwa na utendaji na sera tofauti kuhusiana na vita vya Gaza ambazo ni kinyume na maamuzi ya baraza la mawaziri, bali linapaswa kufanya mambo kwa mujibu wa yale yaliyopasishwa na baraza la mawaziri. Ofisi ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni ilitoa taarifa na kutangaza kuwa baraza la mawaziri la kiusalama na kisiasa la Israeli limetangaza moja malengo yake kwenye vita vya Gaza kwamba ni kusambaratisha nguvu za kijeshi na udhibiti wa Hamas huko Gaza, na kwa kawaida jeshi hilo pia linapaswa kuhisi kuwa na jukumu katika suala hili. Mbali na mizozo hiyo, kila upande kuutuhumu upande mwingine kwamba ulishindwa kukabiliana na operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa pia ni sababu nyingine iliyochochea tofauti hizo. Netanyahu Yair, mtoto wa waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni ambaye alikimbilia Miami huko Marekani baada ya vita vya Gaza, alimshambulia kamanda wa jeshi la anga Tomer Bar na kusema kwenye ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii kwa kamanda wa jeshi la Israeli, mlikuwa wapi wakati harakati ya Hamas tarehe 7 Oktoba iliposhambulia miji inayozunguka Gaza? Gazeti la Kiebrania la Haaretz liliandika kwenye uchambuzi wake kwamba jeshi la Israeli sasa lina sababu za wazi za kumlaumu Netanyahu kutokana na kuwa katika miezi iliyopita na tangu kuanza kwa vita, Netanyahu hakuacha kutumia kila fursa ipatayo kwa ajili ya kuwashambulia maafisa na makamanda wa jeshi na kuwalaumu kwa kushindwa Israeli Oktoba 7 katika operesheni iliyotekelezwa na kikundi cha Hamas. Lakini mkuu wa ofisi ya habari ya serikali ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza amesisitiza kuwa njaa inazidi kuongezeka kwenye eneo hilo kila siku kufuatia kushamiri mashambulizi ya utawala wa Kizayuni dhidi ya wakazi wa ukanda huo. Ismail Al-Thawabati ameeleza kuwa utawala wa Kizayuni umekiuka sheria za kimataifa kwa kukidhibiti kivuko cha Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza Kukichimba na kukichoma moto. Amesema wagonjwa 25,000 wameshindwa kutoka Gaza na kwenda nje kwa ajili ya matibabu baada ya utawala wa Kizayuni kukichoma kivuko cha Rafah. Mkuu wa ofisi ya habari ya serikali ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza ameongeza kuwa malori 15,000 ya misaada ya kibinadamu yamekwama hivi sasa kufuatia kufungwa vivuko vya Rafah na Karam Abu Salem. Na nikwambie gazeti la Kizayuni la Yedioth limetangaza habari ya kuitishwa mgomo mkubwa zaidi kwa maeneo yote ya utawala Kizayuni hadi serikali ya Benjamin Netanyahu itakapopigwa chini. Kumbuka baada ya kupita miezi 9 ya mashambulizi dhidi ya Gaza bila kufikiwa hata lengo moja lililotangazwa na Netanyahu. Hivi sasa migogoro ya ndani na nje ya Israeli imeongezeka na wakazi wa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israeli wamechoshwa na uongo wa Netanyahu na genge lake, na sasa wameamua kuanzisha mgomo mkubwa zaidi hadi itakaposambaratishwa serikali hiyo ya Wazayuni wenye misimamo ya kufurutu. Gazeti hilo la Kizayuni limeandika kwenye toleo lake la siku ya Jumatatu kwamba viongozi wa upinzani wameitisha mgomo mkubwa wa kona zote dhidi ya Benjamin Netanyahu na genge lake la mawaziri wenye misimamo mikali kupindukia. Tuone nini hasa wataweza kukiibua, lakini pia watafanikiwa katika maandamano hayo ya kwao ya kumshinikiza Benjamin Netanyahu na serikali yake kuanguka au kujiuzulu kwa sababu ya vita hivi au la. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.